Bana yes, mara nyingi huwa ukisikia mtu anasema kuwa ni DJ, sijui ni nini huwa kinakuja akilini mwako, lakini kuna wengi ambao huwa wanaamini ya kuwa DJ ni mtu ambaye anatumbuiza wananchi ambao wamefika katika sehemu ya kupiga sherehe. Sasa ni wale ambao wanakunywa vileo, wengine pia wanachukua soft drink, na mara nyingi huwa wanasema ya kuwa raha unajipa mwenyewe. Sasa hali ni tofauti sana kwa DJ huyu ambaye anajulikana kama DJ Evolve. Sasa kuna video ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya DJ huyu akiwa akivaibu mziki fulani na amekaa kwenye kiti cha magurudumu. Sasa bingwa huyu inaonekana kuwa ameshakubali hali yake, yani ile hali ya kujiaccept jinsi ulivyo, na ameamua aendelee na maisha yake kiundava undava. DJ huyu unajua historia yake ama huo unamsikia tu. Ni DJ ambaye alikuwa anapiga mishe zake pasi na woga, alafu ghafla bin vu kukakuwa na tukio fulani ambalo lilibadilisha maisha yake ghafla. Bana. Sasa mbunge wa Embakasi Magharibi ambaye anajulikana kama Babu Owino alifika kule kwenye klabu na inaonekana kuwa walizinguana na DJ huyu na ndiposa akampiga risasi. Sasa DJ huyu amekuwa kwenye kitanda kwa muda mrefu na kuna wakati fulani pia alikuwa amepoteza uwezo wa kuongea na baadaye akaanza kuongea polepole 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 tu na akapata ufahamu. Sasa kuna video moja ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya DJ Evolve akiwa ana vibe pale kitini, na watu wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na hali hii, na wengine pia wanasema kuwa DJ Evolve yuko tu sawa zaidi, kwa maana binadamu ni lazima maisha iendelee na cha msingi ni ile hali ya mtu kujikubali. Wengine pia wanasema kuwa aba na si nzuri jamaa huyu kuwa katika maeneo ya vileo na viburudisho na watu wanadansi na pia yeye yuko pale. Kwa hiyo ni video ambayo imezua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii na wengi wanaiongelelea, wanasema kuwa ebana wameguswa zaidi kutokana na bingwa huyu kukaa kwenye viti vya magurudumu na ana vibe mziki. Na ukiangalia kwa undani kwenye video hii kuna wale ambao wamemzingira wana dance pamoja, yani ni kama pia wao wamemkubali. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254, Bonga Tube na Uswazi Podcast pale YouTube, tiangalau uendelee kupata taarifa zaidi.